Lakini kwamba wote tulikuwa tunakwenda pale. Umeelewa siji vizuri eh? Yaani pale kwa Mama Duri tulikuwa tunakwenda na tulikuwa tuna show love. Au sio? Yeah man.
Oya, oya, ngoma nago wasanii wa zamani.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Yeah man.
Saizi wamerudi tena wamepata fursa.
Kama kawa.
Waache, usijichanganye.
Manzese Crew.
Huyu ilikuwa ajali yote ikitokea Manzese, tunafikiri alikuwa same msanii.
Usilete hizo.
Leo karudi tena uje kumchanganya.
Yeah man.
Wandewa bwana, usifaishe.
Mjomba, kuelekea tarehe 30, Doto. Kuelekea tarehe 22. Hebu niambie jinsi ambavyo unaona hii kambi ya wanamuziki ambapo wamejoin hapa pamoja. Nini ambacho kimekufurahisha kwanza?
Kwanza Dodoma tumeichangamsha na watu wengi walikuwa wanapenda hii fursa ijitokeze na imejitokeza kupitia mkurugenzi Madii, kupitia Fred Q, kupitia Mheshimiwa Babu Tale. Sawa, tunashukuru sana kwa kukutanisha hivi wasanii wa zamani, wakongwe wa Ndewa. Kama wewe alikuwa hadi karudi kwenye udalali, sasa hivi ashukuru Mungu. Madii kuirudisha miaka 30. Sasa kuna nini tena? Maisha.
Asante, asante, asante.
Watu wana hasira, watu wana hasira, media zilikuwa haziwaonyeshi.
Ngoja nizungu
Kabisa hapana, tukataa sana.
Vyombo vya habari haviwaonyeshi.
Kabisa.
Watu wamerudi tena kwenye fursa, waache.
Amani kabisa,
Vichwa, hao wote wana familia wakiwa wanne wanne. Usifikiri labda wasanii wa zamani ndio wana uzamani mpaka kwenye familia zao. Wewe mshamba nini?
kabisa kabisa.
Wewe ulituachaga hivi. Angalia afya zao. Angalia, changamka bwana na wewe bwana.
Mkono kama wanyani. Mkono kama wanyani.
Tumepauka rafiki unakogea maji.
Bana Manzese Crew, Manzese Crew.
Nyama. Hey.
Ngoja mjomba Doto. Manzese nataka tukumbuke na oya oya hapa. Niwasikie sauti bado zipo.
Ita sinia yetu ya
Ah, vyoko zipo.
1, 2, 3, twende.
Hoya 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 hoya.
Oya.
Hoya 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 hoya.
Oya.
Temeke Kinondoni,
shamba wewe,
Oya.
Ilala Buguruni,
tuache. Tulipotea.
Oya.
Tulikuwa tuonekani kwenye TV wala vyombo
Manzese Mikocheni, ndani ya
Oya.
vya habari.
klabu tupo. Bwana, huyu mwanangu, familia yangu Doto Magari International.
Shega. Au sio?
Tuko pamoja bwana.
Bana ni kesho tarehe.
Zipo ndege zipo. Umechelewa wapi? Kwa kesho tunapanda usiku. Hujachelewa. Treni zipo, ndege zipo, SGR ya Tanzania ipo.
Na nikwambie kitu kimoja, TRC wameongeza treni nyingine kwa ajili ya hii show.
Haya, wewe vipi babu wewe? Njoo nikutumie nauli kama una hela hizo. Njoo mshamba wewe. Mimi naita wasanii wote waje na kulipieni watu wa Dar es Salaam. Njoeni muone show.
Upo.
Mshamba niona sisi tumepauka ni achana naye dalali mchawi.
Isa kalala kwenye mabati yake nyumbani. Isha
Nasikia sauti imekata. Unaweza michano kama zamani?
ile mbaya.
Weka hapa.
Eyo nambie ni aje, unaonaje, umeamkaje? Washikaji kitano misizo kwa fiti, physically fiti. Wanapiga ski, wanapanga mikakati ya mshiko jinsi ya kuikamata.
Oya, tunakushukuru Madi, tunakushukuru Fred Q, tunakushukuru Babu Tale.
Wengine wako faster, wanawaka kama mti mwaraka. Ngoja niwasalimie kiduchu kimtindo.
Watu wanaonekana sasa hivi.
Hoha.
Watu wanaonekana
Wanaume!
Hey.
Yeah man. Kesho Chinangali.
wanaume.
Hey!
Bana, hao ni Manzese Crew kuelekea kesho kama kawa.
Oya, Madi, Babu Tale, tunawashukuru, watu wanaonekana sasa hivi.
Lakini pia
Naomba nikukumbushe.
Mshamba wewe.
Naomba nikukumbushe huyu alishamkaba mtu afu kasahau kama kamkaba karudi tena.
Wewe unatuweza? Unasikia mambo. Tuache, tulikuwa tuonekane kwenye TV wa taarifa habari. Watu wameturudisha kwenye fomu, samahani.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.